Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bila shaka una afya njema kabisa, mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo zinaendelea kusogea. Tunafahamu tuko katika dirisha hili dogo la usajili nchini Tanzania, vilabu mbalimbali vikiendelea kujiimarisha na kuhitaji kufanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha. So jambo ambalo limeniibua kuja kuzungumza na wewe leo ni kuhusiana na ndani ya klabu soka ya Simba Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya taarifa ya kusimamishwa kwa Clatous Chota Chama kuendelea kushika kasi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini story ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha Simba Dar es Salaam ni kuhusiana na mkali ya raia wa Zambia pale, namzungumzia Moses Phiri Jenerali akifahamika sana kwa jina hilo. So by the way, amekuwa hapati nafasi sana ndani ya kikosi cha Simba Dar es Salaam, na hiyo pia tunakumbuka wakati yuko mzee wa Objective, namzungumzia kocha raia wa Brazil yule Robertinho Oliveira, na mwisho wa siku alikuwa anapata nafasi chache sana dakika za mwisho, na kuta sometimes dakika 3, 4 na kuendelea. Lakini baada ya ujio wa kocha Benchika, mpaka sasa hivi katika kumbukumbu zangu sikumbuki kama kuna mchezo wote ambao Moses Phiri alipata nafasi ya kuweza kucheza mbele ya kocha Benchika, hali ambayo imeonekana kuwa kikosi hicho au nafasi ya Moses Phiri katika kikosi cha Simba imeonekana kuwa ni finyu sana, jambo ambalo limemsukuma Moses Phiri kuweza kuomba kuvunja mkataba na kikosi chake cha Simba Dar es Salaam. Na ninavyozungumza na wewe tayari mazungumzo ya awali yamekwisha weza kukamilika, na pengine kuanzia muda wote ule Simba itatoa taarifa kuhusiana na Moses Phiri. Wakati Moses Phiri anaendelea kuvutana na waajili wake Simba Dar es Salaam, kuna taarifa ambazo pia zinaendelea kwamba inawezekana pia akatimukia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini wakati huo wao wananchi Young Africans macho yao na eneo lao la kwanza sana limekuwa kwa mkali Jonathan Sowah, ambaye huyo raia wa Ghana pale anakipiga katika kikosi cha Medeama na ndiye mchezaji ambaye hadi sasa hivi amefanikiwa kufunga magoli mengi kabisa klabu bingwa barani Afrika ninavyozungumza hivyo. So moja kati ya stori kubwa sana ambazo zimekuwa zimeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii bwana, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.